Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na msanii mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava hapo zamani. Nikisema zamani bwana, ni enzi zile ambazo za mwaka 2010, 11, 12, hususan sana sana ni kipindi cha mwaka 2009, 2010. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri ni pamoja na PNC. Alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya poa sana ukipita katika page za YouTube huko ukicheki ngoma zake za zamani, jamaa alikuwa anafanya vizuri sana. So ana nyimbo yake inaitwa Nalia, ana nyimbo yake inaitwa Mbona. Ni moja kati ya track ambazo ni iconic, yani ukizungumzia iconic ni hizo hapo, bila kusahau Yule Yule. Lakini ukiachana Yule Yule pia vile vile PNC ana ngoma nyingine ambayo inafahamika, ambayo ni ngoma inaitwa Ya Moyoni ambayo alifanya na Dogo Janja. Umeona kipindi hicho Dogo Janja ndo ameingia katika management ya Ustaz Juma na Musoma, inaitwa Watanashati Entertainment. Umeona kwa kipindi hicho long time ago mzee, yani uwezi kama uijui vizuri historia ya Bongo Flava basi hivi vitu vinaweza vikawa ni vigeni kidogo kwako. So PNC ni moja kati ya wasanii ambao walifanya poa sana. Sasa issue ambayo imekuja ku happen bwana ni kwamba PNC bwana, at the end of the day ni kwamba PNC, unajua muda unavyozidi kwenda na nini, kuna kipindi akagombana na Ustaz Juma ambaye ndo alikuwa management, ndo alikuwa owner wa management yake. Alafu at the end of the day ni kwamba PNC akaja akapotea kabisa, lakini kuna video, kuna picha zimeonekana akiwa PNC anampigia magoti Ustaz Juma kama kumwomba msamaha na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi hapo ukiangalia ni kwamba Ustaz Juma hafanyi tena hizo mishe za kusupport wasanii, anafanya mambo mengine kabisa, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana umaarufu mkubwa tu hapa Dar es Salaam kwa sasa hivi kutokana na the way ambavyo anakosoa baadhi ya wasanii hususan wa WCB na the way ambavyo anaonyesha mazuri ya wasanii wa Konde Gang akiwemo Harmonize mwenyewe. Sasa PNC bwana ni kama vile amepotea kidogo kwa namna moja au nyingine, lakini yupo town na ana afya njema tu na anafanya na bado anaonekana kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kikaenda. Umeona bwana. Sasa lakini ni miongoni mwa wale wasanii ambao tunasema kwamba kama vile kuna ile prime yao imeisha. Yani wakati wao kama vile umepotea kidogo, yani kwa sababu alikuwa na trend that back then, lakini mpaka leo hii hakuna tena ngoma nyingine yoyote ile kubwa au kali ambayo PNC ameifanya hivi karibuni. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba PNC bwana amefanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania na amezungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimepewa nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii au vitu ambavyo vimepewa airtime zaidi ni kuhusiana na issue ya yeye mwenyewe PNC kwamba anatamani kuwa signed chini ya lebo kubwa hapa Tanzania. Yani kwa sasa hivi ni kwamba PNC bwana amedai kwamba anatamani sana kusainiwa katika lebo kubwa kama vile Konde Gang. Umeona bwana, na ni kitu ambacho amekiweka wazi kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi anatamani kufanya au vitokee katika career yake ya mziki, anatamani kurudi kwenye mziki yani ile kindakindaki, lakini pia vile vile anatamani sana kusainiwa chini ya lebo kubwa kama Konde Gang. So kupitia interview ambayo ameifanya, watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo swala, hususan ni kwamba amemgusa kabisa mwenyewe Harmonize. Amesema kwamba anatamani kufanya kazi na Harmonize. Akaulizwa, je, ushawahi kukutana na Harmonize labda kuzungumza chochote kile labda ili usainiwe katika lebo yake? PNC akasema kwamba kiukweli yeye ni muda mrefu sana hajaonana na Harmonize, huwaga tu wanapishana pishana, lakini katika career yake ya mziki hajawahi kabisa kukaa na Harmonize wakazungumza chochote. Anachokumbuka ni kwamba zamani sana kipindi Harmonize yuko WCB walipishana tu kwenye corridor, kipindi Wasafi wameanzisha platform kwa ajili ya kuuza kazi za wasanii, lakini pia vile vile ukiachana hilo ni kwamba kuna issue pia ikaja ikatokea, akasema kwamba alishawahi kuonana naye tu sehemu akaangalia, yani hawajawahi kupiga story kihivyo. So kuna page hapa amekuja kuelezea, amesema kwamba bwana PNC anadai kwamba anatamani asainiwe na Harmonize katika lebo ya Konde Music Worldwide, akiwa ni mmoja kati ya wasanii waliowahi kutamba na nyimbo kali Tanzania kama vile Mbona na Nalia na nyingine kibao kadhalika wa kadha. Ameandika kwamba PNC amefunguka kuwa anatamani sana yani hata kesho kusainiwa na lebo ya Konde Gang inayomilikiwa na Harmonize. PNC amesema kwamba PNC anasema kuwa Harmonize ameshakuwa msanii mkubwa ambaye anaamini kabisa kupitia yeye kuna sehemu anaweza kufika. PNC ameyasema hayo akiwa kwenye uzinduzi wa liquor store mpya Tabata inayokwenda kwa jina la Chuga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So PNC ameeleza hilo na wadau tofauti tofauti bwana katika mitandao ya kijamii wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano, Abi Kubanga amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize, ni Konde Gang yule pure kabisa. Ameposti hiyo video pia akaja akaweka maoni yake hapa chini akasema kwamba msanii mkubwa kama PNC anatamani asainiwe Konde Gang. Safi sana my brother PNC, kukubali ukubwa wa mtu sio dhambi, na hata usiposainiwa tutakupa kolabo. Unaona bwana. So hicho ndo kitu ambacho Abi Kubanga amekizungumza. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kama nilivyokuelezea hapo awali. Kuna watu bwana wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho PNC amekizungumza. Kuna mtu hapa anaitwa Most Bizo Baba amesema kwamba bwana huyu jamaa ni mpole sana, anadai kwamba PNC ni mpole. Kwa mtu hapa anaitwa Kadele amesema kwamba bwana PNC sio msanii mkubwa ila ni msanii mkongwe. Kwa mtu hapa anaitwa Skipper anasema kwamba bwana kiukweli hana habari huyu kama wasanii wa Konde Gang, mwisho kwa peji ya Mwijaku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana Harmonize mwenyewe kwa mwezi anapata total listeners milioni 15 kutoka vyanzo vyote. Kwa mtu mwingine anasema bwana kaka Kubanga huyu jamaa ni hatari. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli mpelekeni huyu kaka yetu mjini. Ujue huyu jamaa alikuwa na jina kabla ya Harmonize. Mambo ni mengi hapa. Mambo ni mengi hapa katika vitu na vitu huwaga vinabadilika. Haina budi kukubali kwamba mtu kapiga hatua, kukariri kitu kile kile na udhaifu utakuachia ufahamu, itakusumbua sana ufahamu wako. Bwana mchukueni huyu jamaa mumsaini, itakuwa ni kitu bora. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila tuelewe tu kwamba mafanikio ni nyota ya mtu, anaweza fanya bidii na asifanikiwe. Unaweza ukafanya bidii na usifanikiwe. Naanza kuamini kwamba kwa wale wanaosema kwamba sema nyota inasafishwa, nyota inaibiwa, nyota inarudishwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja hapa anaitwa Mabweta Junior amesema kwamba bwana Konde, chukua hiki kipaji. Huyu hajaleta mambo mengi, ameandika tu straight to the point, ameenda straight to the point kwamba Konde achukue hiki kipaji. Anaona kwamba PNC ni mtu ambaye ana kipaji, kwa hiyo obviously Harmonize sio kitu kibaya kumchukua jamaa na kumsaini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana PNC imebuma, mnaikumbuka? Aliwasema wenzie kwamba amebuma, leo amebuma yeye. Maisha haya hayana formula. Okay, ni kweli of course. Moja kati ya track ambazo PNC zilitrend sana mwishoni mwishoni ni hii ngoma ya Imebuma. Kama unakumbuka vizuri bwana, Imebuma nayo pia ilikuwa ni moja kati ya track kali sana za PNC ambazo zilipokelewa vizuri na ilifanya vizuri kwa muda. Umeona? Lakini wadau wanakuambia kwamba sasa ile ngoma Imebuma imemgeukia yeye mwenyewe na yeye kwa sasa ndiye aliyebuma. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana yuko sahihi, kitaa ni mtaani ni pagumu sana. Kwa mtu anasema bwana kiukweli mimi namkubali sana PNC na mimi ni shabiki yake damu damu wa muda mrefu. Kwa mtu amesema bwana watu kama hawa wanakunywa sana pombe. Bwana. Kuna muda hapa amekuja amesema kwamba watu kama hawa wanakunywa sana pombe. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa si alikuwaga msanii wa Ustaz Juma na Musoma, mbona Ustaz Juma ana trend sasa hivi, si arudi kwa Ustaz? Kwa mtu amekuja kusema hivyo. Kwa mtu anaitwa Istanbul Kumedo amesema kwamba bwana nimeamini kwamba umaarufu ni kama ulevi. Inahuzunisha sana kuwaona ma legend wakiwa wanahangaika na kuzidi kujishusha thamani wakililia kolabo na hawa new generation ambao wanadharau, yani kinoma da. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana ameona level yake ya kusainiwa ni kwa Harmonize. Sasa Harmonize hana record label ya uhakika na ya kuwasaidia wasanii, ila alidai yeye mwenyewe kwamba ana kundi. Sasa ana kundi la kumsaidia kupigana vita dhidi ya maadui zake. Mwisho wa picha kama Angela na akina Chidi. Umeona bwana? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ni maoni ya wadau.
Kuhusiana na hili swala ni kwamba PNC anatamani Harmonize amsaini katika lebo yake. Wewe pia ukiwa kama mdau una kipi cha kusema? Unahisi kwamba ni idea nzuri, ni wazo zuri PNC kusainiwa Konde Gang, Harmonize alifanyia hili swala kazi au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.